Zakomba.
Si kila mtoto wa Mungu ni mwana wa Mungu. Kuwa mwana wa Mungu ni cheo, wala sio jinsia. Ni hatima ya kufikiwa, ni graduation. Mwangalie jirani yako. Basi tosha. Hilo jicho limesha send message ya kutosha kwamba wewe ni mtoto au ni mwana. Hivi saa yangu ni kweli ni saa 1:30? Jina la Bwana libarikiwe sana. Petro wa kwanza sura ya 2 inasema, enyi watoto, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, mkapate kuukulia wokovu. Waefeso sura ya ngapi ilikuwa? Sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 15. Mungu hataki ubaki mtoto. Ni jambo moja kuwa mtoto, ni jambo jingine kuwa mwana. Sawa, huwezi kuwa mwana bila kuwa mtoto kwanza, lakini hautakiwi kubaki mtoto. Utoto ni mahali pa kuvuka hata ufike katika cheo cha utimilifu. Waebrania sura ya 5, twende. Wakati mwingi umepita na saa hii mlitakiwa kuwa walimu wa watu wengine. Hebu muulize jirani yako, una muda gani kanisani eti? Kwenye wokovu una muda gani eti? Hajasema mwaka 87. Kuna watu tunazeekea kanisani lakini hatuwezi kemea pepo na kuombea mgonjwa. Kila kitu mchungaji njoo. Nini? La saba wanafanya mtihani. Mchungaji njoo. Nini? Nimeanzisha biashara. Mchungaji njoo. Nini? Mjomba wangu anaumwa. Mchungaji njoo. Nini? Kuku ana mafua. Mchungaji si atakufa mapema. Lini mchungaji akijibu simu zenu nyie wote atampeleka mama mchungaji kula mwindi wa kuchoma pale bustani ya jiji? Au bustani mwendage nyie tu? Tutagombana. Msifanye wake zetu wajute kuolewa na sisi. Huo ni utoto. Wakati mwingi umepita. Saa hii ulitakiwa kuwa mwalimu wa watu wengine. Malizia. Lakini bado ni mtoto mchanga. Kwa hiyo vitu vyote vizuri vya watu wazima nilivyokuwa nimekuja navyo kuhusu Melkizedek siwezi kukupa kwa sababu huviwezi. Na lazimika kuendelea kukupa maziwa ambayo hayo ndio saizi yenu, maana chakula kigumu ni cha watu wazima kiimani. You are still an infant. Ni mchanga, huwezi kande. Uchanga wa kiroho, udumavu wa kiimani ndio mtaji wa mitume na manabii wa uongo. Kuna mmoja alikuja kuniomba hela ya kodi. Mtumishi, natupiwa vitu vyangu nje mtumishi. Nikamwambia, mbona kama nakumbuka kanisani tumekuchangia wewe? Ndiyo mtumishi, mlinichangia. Kodi ilifika mtumishi. Alafu nikaipeleka kwa mtume ili aiombee. Mtume kasema eti bado anaiombea. Anaombea ile ya kodi. Ili iweje? Ili nibarikiwe hapo kwenye nyumba ya kupanga. Baada ya muda nakuja kukutana naye mtumishi asema Bwana, hii hela uiache kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ndio imeenda hiyo. Tuseme wote, udumavu wa kiimani ndio umekuwa mtaji wa hawa watu.